But in the long run,
Ile ndoto haitimii
that dream does not come to pass.
kwa sababu kuna mtu aliwinda ndoto yako.
Because there's somebody who went and prayed over the dream.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Ndoto yako
Your dream
ni ya muhimu sana.
is of great importance.
Na kuna watu walikuwa watoto wadogo,
And there are people who are young children.
kuna mambo ambayo walikuwa ukiyaota,
There are dreams that you used to dream,
lakini kwa sababu haukujua maana yake,
but because you never knew their meaning,
ukaona kwamba ni kitu ya kawaida.
you took them as an ordinary, a usual thing.
Na hakuna siku ambayo umefuatilia ndoto yako,
And there is no single day that you followed up to know your dream.
na kwa sababu ya hiyo, hiyo ndoto inaendelea ikimalizwa,
And because of that, that dream is diminishing time by time.
kwa maana haukujua kwamba hiyo ndoto ina muhimu.
Because you never know that dream had importance.
Na hata kuna wakati mwingine ukanenia mtu ya kwamba ninaota kitu fulani,
And there's a time you told somebody that I've dreamt this and that.
na akatambua kwamba hiyo ndoto ambayo ananiambia hii ndoto itabadilisha maisha yake,
And they knew that the dream you were telling them is going to change your life.
na akaanza kutafuta vile hiyo ndoto haitatimia.
And he or she began to see how he can destroy that dream.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord Jesus.
Ndiposa Bwana anasema kwamba kabla haujaumbika ndani ya tumbo ya mama yako
And that's what the Lord is saying, that before you were formed in your mother's womb, He knew you.
alikujua, na kabla uzaliwe
And before you were born,
amekuchagua,
He had chosen you.
amekupangia maisha yako,
He has planned your life and future.
na anajua maisha yako,
And He knows your life.
na anasema ya kwamba mawazo ninayowawazia nyinyi ni mawazo mazuri.
And He's saying that the thoughts I have over your life are good thoughts and good plans.
Yaani mipango za Mungu juu ya maisha yako
That the plans of the Lord over your life,
ni mipango ambayo inakupa matumaini,
they are plans that gives you hope.
mipango ambazo Mungu ako nazo
The plans that the Lord God has over your life.
juu ya maisha yako. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Hey, praise the Lord Jesus.
Unajua wewe ni mwana wa Mungu,
Do you know you are the child of God?
kama vile mzazi anavyowazia mtoto wake mambo mema,
Just the same way parents always plan and have good thoughts over their children.
hivyo ndivyo Mungu anavyokuwazia wewe.
That is the same way God thoughts over your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo ndivyo Mungu anavyokuwazia,
That is how the Lord thinks about you.
vile unavyowaza kuhusu mwanao,
The same way you think over your child.
ya kwamba mwanangu asome vizuri,
That my child may get a good education.
ya kwamba mwanangu akapate kazi nzuri,
That my child may get a good job.
ya kwamba mwanangu akaishi maisha mazuri.
That my child may live a good life.
Hivyo ndivyo Baba wetu wa mbinguni anavyotuwazia sisi.
The same way our Father in heaven thinks over us.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndiposa akaweka ndoto katika maisha,
And that's why He placed dream over our life.
kwamba hii ndio ndoto ambayo itakuwa kwa maisha yako.
That this is the dream that will be over your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka tujifundishe kuhusu mtu kwa Biblia
I want us to learn about somebody in the Bible called Joseph.
ambaye aliitwa Yusufu. Haleluya.
Hallelujah.
Ingia katika Mwanzo 37.
The book of Genesis 37.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka tuone.
I want us to see.
Tuanze mstari wa 5.
Let's start from verse number 5. Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him all the more. Verse 6, he said to them, listen to this dream I had. Verse 7, we were binding sheaves of grain out in the field when suddenly my sheaf rose and stood upright, while your sheaves gathered around mine and bowed down to it.
Kiswahili inasema kwamba Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, Nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto yangu niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani, kumbe mkanda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama mikanda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mkanda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaona tena, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia, yangu inaniambia kwamba akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi. Ndugu zake wakamchukia, bali baba yake akalihifadhi hilo neno.
His brother said to him, verse 8, "Do you intend to reign over us? Will you actually rule us?" And they hated him all the more because of his dream and what he had said. Then he had another dream, and he told it to his brothers. "Listen," he said, "I had another dream, and this time the sun and the moon and 11 stars were bowing down to me." When he told his father as well as his brothers, his father rebuked him and said, "What is this dream you had? Will your mother and I and your brothers actually come and bow down to the ground before you?" His brothers were jealous of him, but his father kept the matter in mind. And
Mstari wa 12.
verse 12.
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi lao na kundi lote li salama, akaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu.
From verse 12.